Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd, ikhwatal iman, usikum marata thaniya wa usi nafsi almuqassirata fi taqwallahi jalla jalalu. Ndugu zangu, narudi kwenu tena kwa mara ya pili kupata kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kuitekeleza amri ya Allah. Na namuomba Allah atuhifadhi sote katika ucha Mungu inshallah. Allah atuhifadhi mbele yetu, nyuma yetu, kuliani kwetu, kushotoni kwetu, juu yetu na hata mpaka chini ya nyayo zetu, kwani Allah ni mweza juu ya kila kitu. Ikhwatal iman, madha hadatha wa madha jara, ni kipi kilichotokea na ni yapi yalijiri? Hadha rajul baada dhalika insarafa yanzur wa huwa fi dhalika yatlubu markaban yakhruju ila baladihi. Baada ya kukitupa kile kibao ndani ya maji, kisha yeye sasa akawa amemkabidhi Allah, akatafuta namna ya kuweza kurudi katika mji wake, akarudi katika mji wake, ai katika nyumbani kwake. Fakharaja ar-rajulu alladhi kana asfala aslafahu yanzuru la'alla markaban yaji'u bimalihi. Akawa yule bwana sasa mkopeshaji, na yeye yupo pembezoni mwa bahari, anatizama kwa mbali, pengine anaweza akaona usafiri unakuja ili kwamba mali zake na amana yake inaweza kurejeshwa, lakini hakuweza kufanikiwa kuona usafiri wowote. Lakini sasa idhan bil khashaba, akaona ghafla, akaona kiubao lati fiha almal wa sahifa, akaona kibao, ubao ule ambao ndani yake kuna ile 1000 dinari, dinari 1000 na barua. Akaona kibao. Baada ya kuona kibao hakugundua chochote, ameona tu ni kibao kiko mazingira mazuri, akakichukua. Fa akhadhaha li ajli li ahlihi hataba, akakichukua labda kwa ajili ya kwenda kujitengenezea kuni pamoja na familia yake. Ubao kama ubao alivyochukua akarudi nao nyumbani. Falamma kasaraha wajada almala wasahifa, alipofika nyumbani wakati wanakipasua akakuta ndani yake dinari 1000 pamoja na barua ipo pale. Sasa baada ya hapo alishangaa sana, maana yake ni maajabu yaliyokuwa makubwa. Sasa siku iliyofuata, qadima rajul alladhi kana sallafa minhu, siku iliyofuata akaja yule bwana, yani usafiri sasa umepatikana. Ule bwana yule ambaye sasa mkopeshwaji akawa amepata usafiri, akachukua usafiri akaja, akafika. Alipofika faata bi alfi dinarin akhar, akaja na dinari 1000 nyingine, ile kwamba inawezekana zile hazijafika. Waqala, akasema, alipokuja akamwambia, wallahi ma zaltu jahidan fi talbi markabin liatika bimalik, wallahi nimefanya jitihada kubwa sana ndugu yangu, naomba uniwie radhi, hakika nimefanya juhudi zote kutafuta usafiri, lakini nimeshindikana kupata usafiri. Kwa hiyo leo nimekuja ili nikuletee mali zako. Fama wajadtu markaban qabla alladhi ataitu fi, kabla ya leo yani sikupata usafiri. Qala, yule bwana akamwambia, yani mchezo uliochezeka, hakumwambia jana nimechukua kibao nikafanya hivi nikatuma ubao ule, hakumwambia lolote. Yeye alikuja tu na nyingine akampa. Maana yake zile kama zimetupotea basi zimeenda kwa Allah. Allah ana mbinu nyingi sana. Naweza ukafanya jambo ukasema ina maana Allah mimi hajanijibia. Hata dua hizi unaweza ukafanya dua Allah hajakujibia, usikate tamaa. Ipo siku tu dua yako uliyoifanya, kwa sababu Allah katika sifa zake idha du'iya, Allah anapoombwa huwa anatoa. Ameahidi, mja wangu atakaponiomba basi ninampa. Ujibu da'wata da'i idha da'ani. Kwa hiyo kama hajakukubalia leo, hajakupa leo katika dua yako, lakini atakuja kukupa siku ya siku tu. Kama hajakupa hapa duniani, atakuja kukupa kaburini na siku ya akhera. Kwa hiyo huyu bwana hakumueleza jana nimechukua kibao mimi nikaweka hivi na kadha na nini. Basi akamwambia, nimekuletea hizi hapa bwana dirhamu zako, dinari zako, naomba uniwie radhi. Qala, yule mkopeshaji akasema, hal kunta ba'athta ilayya bi shay'in, hivyo hukunitumia chochote wewe? Hivyo hukunitumia kitu chochote? Wakati katika kibao kile mna barua, ile barua imejieleza kwa bwana, mimi ndugu yako fulani, usafiri hakuna, kwa hiyo nimefanya hivi na kadha na nini. Qala, alipomwambia hivi, kwani wewe hujanitumia chochote mpaka unaletea hela nyingine? Akamwambia, alam ukhbiruka anni lam ajid markaban qabla hadha alladhi ji'tu fi, si nimekueleza sasa hivi ndugu yangu kwamba mimi jana nimefanya harakati jitihada za kutafuta usafiri lakini nimekosa. Sijakueleza, nimekueleza sasa hivi punde, unasema sijakutumia chochote, kivipi tena?
Qala, yule bwana mkopeshaji akasema, na yeye angalia, hakuwa na tamaa kwamba sasa una uzima, hili zali hili takuwa tachukua dinari 2000, pesa nyingi sana, hii ni faida hii, wajinga ndio wapigwao waliwao. Lakini jamaa hakusema hivyo, akamwambiaje? Fa inna Allah qad adda anka alladhi ba'athta bihi, hakika Allah amekutekelezea kile ambacho umenitumia, amekituma wewe. Fi khashaba, katika ubao, kimefika, kishafika bwana, rudi tu. Fasarifu bi alfi rashidan, rudi tuna dinari zako hizo 1000, kwa hakika umeongoka. Yule bwana akawa ni mwenye kurudi. Ndugu zangu, tunajifunza vitu vingi sana katika hii hadithi ndefu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye mwenyewe ndio ameweza kutuhadithia hadithi hii. Sisi kama umma wake tujifunze vitu vingi: uaminifu, utapeli haufai, hata wa kimaneno, tuwe wa kweli katika mazungumzo yetu, kisha Allah uone atakavyotubariki katika mambo yetu. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maisha tunayoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, mtu anakuwa ni mkweli. Unaweza ukapita hata njiani tu mtu akaja akakutunuku, bwana, hebu chukua shilingi 50,000 hii, nenda kapate iftari. Siku nyingine unamfuata wewe, bwana, nakuomba ndugu yangu, nyumbani kumekuwa kubaya bwana, yani riziki hakuna, niko na siku mbili tatu sijala, hebu naomba uniazime kiasi. Danadana zile, kama utafikiri anacheza mpira, danadana zile, bwana, hebu pigia simu kesho kutwa Jumanne, leo siko vizuri. Maisha haya ya mwezi wa Ramadhani haya, tuishi maisha kama haya na tujifunze kitu katika historia kama hizi na tuishi kwazo katika miezi mingine isiyokuwa mwezi wa Ramadhani. Lakini mwisho kabisa tunaingia au tumo ndani ya kumi la mwisho. Ramadhani ndio inatuacha hii. Mwezi wa Ramadhani umetukuka. Miongoni mwa vitu vilivyoutukuza mwezi wa Ramadhani, tukaufanya mwezi wa Ramadhani kutukuka, katika kumi hili la mwisho kupatikana usiku wa Lailatul Qadr, ambao usiku huo Allah ametuelezea ndani ya Qur'ani maajabu yake na uzito wake na usiri wake. Usiku mbora kuliko miezi buku moja, yani 1000, sio kitabu, miezi 1000. Hivyo tujipinde, tusilale. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa halali katika kumi hili, alikuwa anafunga kibwebwe, bimaana alikuwa anafanya jitihada za kukesha na kufanya ibada, kukesha msikitini. Alikuwa halali. Kama ulilala huko nyuma, basi mwezi katika kumi hili la mwisho hakuna kulala ndugu yangu. Allah akikuwafikisha katika usiku wa Lailatul Qadr, hakika wewe utakuwa umeupata. Tukesheni misikiti na misikiti iwe wazi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina